Sijavunjika nguvu na sivunjiki nguvu kwa hata siku moja. Kwa sababu gani? Simuoni kakaangu.
Naambiwa ni ndugu wa karibu na Deusdedith Soka. Una undugu wa mahusiano ya aina gani?
Deusdedith ni mwanangu, mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto.
Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama.
Nguvu iliyotumika kuyazima maandamano ya Chadema isipotumika kuwatafuta waliosababisha mauaji, wanaosababisha mauaji ya watu wanaouawa, amini na kwambia zitatumika fedha nyingi kuwa na operation za aina hii, lakini inawezekana mwisho wa siku tutachoka, mamlaka mtachoka, na mtakuja kuona kwamba tangu day one, from day one, mlitakiwa mtumie njia ambayo watu wengi walikuwa wakipigia kelele na kushauri, na hasa hii ambayo nitaenda kuieleza tena na tena hapa, ila baada ya klipu mbili tatu, watu kama watatu wanne watano, klipu mbili tatu hapa utaenda kuziona kwa ufupi, alafu uweze kuona kwamba je, watu hawa wanaweza wakanyamazishwa? Hawa wanaweza wakanyamazishwa kwa mabavu, kwa mtutu wa bunduki? Kweli yataisha? Kilio cha watu hawa kinaweza kikazuiwa kwa njia hiyo? Kwa sababu sasa hapa moja ya kitu ambacho kinakera wauaji ni kwa nini waliofiwa, waliopotelewa na ndugu zao wanalia kwa sauti kubwa hivi. Hebu tazama hizi clip alafu baadaye na kurudia.
Tanzania tumekuwa kama vile sijui tunaishi wapi, vipi? Acha tufie barabarani. Kama mwanamke nitatetea haki yangu, hata nikifa leo mtoto wangu yupo hatarini. Sijavunjika nguvu na sivunjiki nguvu kwa hata siku moja. Kwa sababu gani? Simuoni kakaangu. Nikimwona kakaangu nitavunjika nguvu, lakini kwa sasa hivi acha na mimi nife. Kama wameanza kutuua, acha na mimi nife, maana sijui kama kakaangu yupo au hapo. Acha nife. Kakaangu mpaka sasa hivi Holomaizi ni mwezi sasa hivi kasoro siku 5 kama sikosei, kama sio siku 5 siku 4.
Naambiwa ni ndugu wa karibu na Deusdedith Soka. Una undugu wa mahusiano ya aina gani?
Deusdedith ni mwanangu, mtoto wa kakaangu.
Ni mtoto wa kakako.
Watu watatu wamefariki dunia baada ya watu wasiojulikana kuwachoma moto ndani ya gari kwenye msitu wa Korogwe Fuel uliopo wilayani Handeni mkoani Tanga.
Tarehe 23 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 3:45 usiku nilipokea taarifa huko katika eneo la ndani ya msitu wa hifadhi ya Korogwe Fuel kijiji cha Sindeni na kata ya Sindeni wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, kuna gari ndogo inaungua moto na pembeni yake kuna watu wawili wanaungua moto. Askari polisi walifika katika eneo hilo na kukuta kweli kuna gari aina ya ST lenye namba T 305 EAL linaungua moto na pembeni yake kukiwa na watu wawili wameungua kwa moto. Baada ya uchunguzi wa awali, miili hiyo ilikuwa nje ya gari ni ya jinsia ya kike na ndani ya gari kiti cha nyuma ulionekana mwili mwingine ambao umeungua moto hadi kupoteza sura, haujabainika ni wa jinsia gani.
Wala msitafute sababu nyingine. Nimemtoa kwa sababu alishindwa kusimamia hii kazi. Nimemleta mwingine, RPC mpya yuko wapi? Hebu simama. Yuko hapo Abdul. Tena mweupe mzuri. Kava na RPC. Ninataka mambo yawe yanatendeka haraka. Wewe mtu anapotea mtoto wa kwanza, anapotea mtoto wa pili, mpaka wanafikia 7.
Wewe RPC, mbona watoto wako hawajapokea? Angepotea hata mke wako usingechangamka au mume wako. Ni lazima watu tuchukue hatua. Haiwezekani mpaka tunaleta polisi kwa ajili ya operation kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hapa, wakati hata hapo nao polisi wa kufanya operation. Halafu ati kwa sababu na manyota wewe ni polisi OCD, RPC. Haiwezekani. OCD wa hapa yeye bado yupo. Bado yupo. Naye aondoke. Najua yuko hapa ananilinda, naye leo sio OCD hapa. Ni lazima watu tufike mahali tuwe tunawajibika katika maeneo yetu. Watoto 7 wanapotea, hakuna kinachochukuliwa hatua, mpaka tunaleta polisi wa kina saba asikuja kufanya operation. Upo na nyota zako, uchukue hatua, lazima uwajibike kwa matendo hayo. Wakina mama waliopotelewa watoto na familia wameumia. Siku nyingine yakitokea ya namna hiyo, mkuu wa mkoa unaondoka, DC unaondoka, DAS unaondoka, katibu tarafu unaondoka, mpaka mwenyekiti wa kijiji.
Niliwahi kusoma andiko hili na narudia tena kulisoma katika Mithali 15 mstari wa kwanza. Inasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Swali ambalo na wahoji wenye mamlaka, operation nguvu ikitumika kwa sura kama hii kuwadhibiti wanaolia au wanaowawakilisha wanaolia, hamuoni kuwa wanaoua watu, hamuoni kuwa wanaopoteza watu wanajiona wanafanya kazi iliyotukuka, wanafanya moja ya kazi bora zaidi ambayo inatakiwa hiyo inafanywa? Kwa nini hatuoni operation hii ikiwa inalandalanda huku na kule, ikionyesha kuwatafuta wanaoua watu, ikionyesha kuwalinda watu wasiuawe, mithili ya hivi ambavyo vifo, na inaonekana kazi ya jeshi la polisi kwa sasa ni kuokota na kutoa taarifa za waliouawa na wala sio kuwalinda raia. Vyombo vya ulinzi na usalama kazi yake si kulinda raia, tuashumu sio wanaohusika katika mauaji hasa ya wakosoaji au wanaosema kinyume cha makosa yanayotendeka na wenye mamlaka. Tuashumu wanauawa, wanauana humo kwenye vyama vya siasa, wanauawa na watu ambao wanakuwa wametofautiana kwenye michepuko. Lakini kuna baki bado kuna sifa ya wewe kuwa RPC, wewe kuwa waziri, wewe kuwa rais, wewe kuwa spika, wewe kuwa kiongozi wa serikali, wakati chini yako pana watu wanauawa hovyo na wewe unashindwa njia ya kudhibiti. Kwa nini uhai wa mtu usiwe na thamani kuliko cheo ulicho nacho? Kwa nini uhai wa mtu usiwe na thamani kuliko kazi, ajira ulionayo? Kwa nini usipishe watu wengine wajaribu? Lakini swali langu la msingi ni je, mabavu yatawanyamazisha wanaolia? Kwa sababu kero kubwa mpaka baadhi ya akina sisi tunaonekana maadui, akina sisi tunaonekana wabaya, tunapitia mabaya mengi ambayo tumeyapitia na bado mpaka sasa inaonekana ndo tulio kwenye ramani ya huyu lazima aje anyamaze. Shida ni Tunalia kilio kinachokera. Tunalia ama tunawakilisha na vilio vya watu wengine ambavyo kwa sehemu kubwa vinaonekana ni kama yani tunahatarisha ni ajira zenu, ni maisha yenu kwa namna moja nyingine. Lakini nataka niwahakikishie ya kwamba katika kitu ambacho ni vigumu kuja kukizima, ni vigumu kuja kumzima anayelia kwa njia ya kumuumiza, kumtishia ama kumkabili kwa kumlazimisha anyamaze au aliye kwa tone na kwa tune au kwa tune unayoitaka. Zaidi ya hayo, niwakumbushe kitu kimoja na watu wengine sasa ambao awamu hii mumeanza hata kujua nilivyokuwa nikilia kule nyuma baada ya kumtaja mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba amesema aliua mtoto wangu ili kunituliza. Kule nyuma nilitukana matusi mengi sana sana. Kichaa, umerukwa na akili, unashindana serikali, unachanganya dini na siasa, yani kulalamikia kuuawa kwa mwanangu wa pekee kwa sababu tu eti nitulizwe. Kwa nini nina siungi mkono serikali ya Rais Samia? Ilionekana ni kwa sababu mimi nilikuwa siungi mkono mabaya. Hata wakati wa Magufuli nilikuwa siungi mkono kila kitu, nilikuwa naunga mkono jambo jema. Na hata wakati wa Samia akitokea anayesema vizuri, mmeona Makonda kafanyafanya vizuri pale nyuma, mliona niwahi kusema vizuri juu yake. Makamu wa rais kuna mahali amezungumza lugha fulani inayoonekana ni ya huruma na uchungu juu ya watu wanaoumia na kuteswa, mliona niliunga mkono. Halikadhalika hata Rais Samia, halikadhalika watendaji mbalimbali waliowahi kufanya vizuri, ninaunga mkono. Lakini baya linaloweza kupelekea watu kuangamia, kuumia, kimsingi kwa uhubiri wangu na maisha yangu mimi, haitakuja itokee nilazimishwe kufanya kinachoitwa uhubiri usio na huruma kwa wanaolia, kwa wanaoonewa, kwa wanaoteswa. Kwa Biblia ninayosoma mimi, uhubiri ninaojua mimi, mhubiri kazi yake ni kusema makosa yanayofanywa, yanayofanyika kwenye jamii bila kujalisha anafanya nani. Kila kosa, ukisikia kosa, maana yake kitu kitakacholeta madhara au kilicholeta madhara. Hiyo ndo kitu kinachoitwa kosa. Lakini mbili, kazi ya mhubiri ni kuwatetea wanaoonewa au kuwasemea wasioweza kusema. Nikusomee mifano ya maagizo ya mhubiri ilivyoandikwa kwenye Biblia katika Mithali 31 mstari wa 8, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Mfano wa mhubiri ambaye na mcha Mungu na mtakatifu ambaye alifanya kazi hiyo, alijisema hivi katika Ayubu, alijisema hivi katika Ayubu sura ya 29 mstari wa 16, anasema, nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Dawa ni kesi. Nalikuwa baba kwa mhitaji na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza, kwamba kaonewa au ni kweli kakosea. Katika Isaya 1, niwakumbushe tu, tunaendelea kukumbushana kwa nini nifanye haya. Katika Isaya 1 mstari wa 17, sasa jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Na katika Isaya 58 mstari wa kwanza, Isaya 58 mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kwa maandiko haya, jaribio la kwamba mimi kuna mtutu wa bunduki, kuna mateso, kuna maumivu nitayapitia, yanibadilishe, we jua haliwezekani. Nimefungwa jela miezi 4 na siku 17. Mwanangu ameuawa, Kwa sababu hii hapa nilipo, kila unaponiona mimi nakuwa na kitu kiko hapa kwa nyuma. Najua nimepigwa na kitu cha kimaabara, mke wangu amepigwa na kitu cha kimaabara kwa sura kama hii, baadhi ya waumini wangu amepigwa na kitu cha kimaabara, kwangu nikapigwa na kitu fulani cha kimaabara ambacho kimsingi unaona ni kama kinalazimisha alazimike azae ili pengine ajiliwaze juu alichotendewa, au kiwepo kitisho kingine kwamba Mbarikiwa ukiendelea kuongea tena na mtoto huyu naye atauawa. Sasa mimi nimechagua njia hii, sitazaa kwa gharama ya aina, yani wewe nitukane, huna uwezo wa kuzaa, sawa tu, ila mimi sitazaa kwa sababu inatosha kilio nilicho nacho cha rafiki yangu na mpenzi wangu aliyeuawa kwa sababu, na kwa kuwa mioyo ya watu walioua iko vile vile, lengo lao usilalamike, usipige kelele, usilie. Tunapopora mtu, tunapoonea mtu, tunapokuumiza kwa namna yoyote. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ya nguvu inayotumika. Inawezekana mjui tafsiri yake nini, lakini kwa nguvu hiyo inayotumika inawafanya wanaokuwa wanaua watu wajione wako salama sana, wajione wako salama sana. Sasa niwakumbushe kitu kimoja, kwamba wakati ule napiga kelele ionekana nachanganya dini na siasa, lakini sasa hivi naona wengi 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 wengi, hata klipu zile za nyuma zinaporudi leo zinaonekana ni kama niliongea ni jana. Wengi wanasema kwa kweli hii tunakuelewa, tumekuelewa. Kuna kitu nikipigia kelele, nilisema sheria ya hii inayotaka kupitishwa, nilipiga kabla haijapitishwa, nilipigwa baada ya kupitishwa. Hii sheria haitaniumiza mimi tu Mbarikiwa. Wakati ule nimeshamtaja mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyekuwepo wakati ule, Said Hussein Mansur, kwamba amesema ameua mtoto wangu ili kunituliza. Ni zile habari zikiwa hot, ikapitishwa sheria kwamba mkurugenzi ya mtu wa usalama wa taifa akiua hatashtakiwa, itakuwa ni sehemu ya majukumu yake. Nilipiga sana kelele pale, nikasema hii sheria inawezekana inatakiwa itafutwe njia imlinde huyu ambaye amejisemea kwangu, lakini wanadamu wote mkinyamaza, hii sheria itakuja kuwafanya vijana waanze kujifanyia kila watakalotaka, kwa sababu katika dunia tuliyopo hakuna chuo kinachotengeneza mwanadamu awe na utu, yani aone nafsi ya mtu mwingine ni kama nafsi yake. Dini, hata dini sasa hazihubiri kuwa na utu. Dini kwa sasa, dini fulani, watu fulani wakipata madhara, dini A au dini B inajiona imeshinda. Dini wahubiri kwa sehemu kubwa kuendelea kwao salama ni wengine wale kupata madhara, wengine wale kupata hasara, kuharibikiwa. Kwa hiyo dini hazihubiri watu kuwa na utu. Siasa, demokrasia, elimu, vyote havitafuti mtu kuwa na utu, kujali utu wa mtu mwingine. Vyote vinapigania watu fulani, chama fulani, mamlaka fulani iendelee kuwepo mamlakani au ipate mamlaka kwa njia yoyote. Hawa watakaokuwa wakisaidia mamlaka hiyo, we jua hawatajali utu wa mtu, watajali mamlaka iliyowaweka hapo, mamlaka inayoweza kuwapandisha cheo, mamlaka inayoweza kuwapa posho, hongo, ama kuwapandishia mshahara kwa namna yoyote. Sasa tumefika kwenye korasi yenyewe. Bila shaka mnaona yanayoendelea.
Mimi si semi moja kwa moja kwamba ni usalama wa taifa wanafanya haya, ni polisi wanafanya haya, lakini ikiwa ni kweli, watu wengi mnaweza mkajua tulitakiwa kuziba ufa, tulitakiwa kuziba ufa kabla tujaanza kupambana kuziba huu ukuta. Sasa tuko hapa, nini kifanyike? Kwa leo ni shauri utawala, ni washauri wenye mamlaka. Msitumie, mkiendelea kutumia hii nguvu kuwadhibiti wanaolia, wanaolalamika, wanaojaribu kuonyesha hisia. Moja, nimewambia mnawapa jeuri, nguvu, uhakika wa uaji kuendelea kuua, na atashuhudia vifo kuliko wakati mwingine wowote. Lakini jambo la pili, fahamuni ya kwamba haitawezekana kuwaziba wanaolia na kulalamika na kuonyesha hisia zao. Otherwise mtaziba mlango huu, watatokea mlango mwingine. Mtadhibiti upande, kwa sababu kinachowakera hapa ni sauti ya vilio. Unajua, kama ndo umehusika kuua, umeona mtu alivyokuwa na uawa, wewe hukuchukua hatua yoyote. Kilio cha aliyeumizwa kinakera sana, yani kinakuonyesha wewe ni devil, ni shetani. Kwa utatafuta kila njia kumdhibiti mtu huyo. Njia ya kudhibiti sio hii. Jawabu la upole hutuliza hasira. Jawabu la upole hutuliza hasira, bali jawabu la ukali na ubabe huchochea ghadhabu. Nimalize kwa kuwasomea kitabu hiki. Niliwahi kusoma na inaonekana ni kama hazishiki, watu hamjui. Hazishiki. Hapana, hapana, hapana. Katika Danieli 11 nisoma sana habari za utekaji na mauaji kwa wakati fulani, na moja ya nchi ambayo ukiangalia kwenye nchi hii ni kama ndo kinachofanyika sasa, kwa sababu wazungu walishatafsiri wanavyojua kwamba mpinga Kristo litakuwa dude fulani hivi, litakuwa linapinga wanaosema Yesu Yesu. Kumbe Ukristo sio Yesu Yesu. Ukristo ni mema. Ukristo ni mema, ni watu wema, yani watu wanaopinga mabaya, kuuawa. Huo ndo Ukristo. Kristo alikuwa Kristo kwa matendo mema. Ukristo ni matendo mema, ni anayepinga mabaya. Huyo ndo Mkristo, huyo ndo wa Kristo. Ukristo sio Biblia, unashika Bibiliaje? Sio maombi ya kuomba siku, sadaka, mafungu ya 10, suruali pana, makoti, tai. Hapana. Na ndio maana Yesu aliwahi kumuita Kornelio ambaye hakuwa pengine wa Uyahudi, akamwita mcha Mungu kwa sababu ya matendo yake mema. Aliwahi kusema kwa imani Rahabu aliwaokoa watu kwa imani. Manake hakuwa ni Mwisraeli, lakini anatajwa kwa imani. Kwa imani, miongoni mwa magwiji wa imani waliotajwa akiwemo akina Ibrahim, akina Debora, akina Musa, Rahabu kahaba naye yumo miongoni mwa wanatajwa kwa imani. Ujue imani ama Ukristo ni huruma juu ya wanaoteswa, wanaoonewa, lakini pia kuepuka kutofanya mabaya, kujilinda na dunia pasipo mawaa, ndio dini iliyo safi. Kwa hiyo ilipotajwa watatekwa na kuuawa sana, haikutajwa washika Biblia wanaoomba kwa kunena kwa lugha, wanaovaa misuruali mipana na mikoti na mitai. Ilitajwa watauawa na kuteswa wenye huruma juu ya wengine wanapoteswa au kuuawa, watakaokuwa wakipinga ubaya na mabaya hayo.
Hao ndio watauliwa, hao ndio watateswa kwa kiwango ambacho hakijawahi tokea. Na kusomea tena Danieli 11 mstari wa 32. Nianzie tu mstari wa 33 kwa ajili ya muda. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataangamia. Wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, na atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu. Mungu ni utu wa watu. Ya nitaona mfalme huyo hajali kilio, maumivu, utu wa watu. Sasa mengine hayo jazieni wenyewe, jazieni wenyewe. Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vito vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa mungu mgeni, na yeye atakayemkubali atamwongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Sasa jifunza jambo hapa, ataziteka nyara ngome zenye nguvu. Bila shaka utakuja kuona vile majeshi yanavyoweza kutumikia masilahi fulani ya mlengo fulani na lengo fulani la mtu ambaye kimsingi unaona tu kabisa kashindwa kusimamia usalama, uhakika wa uhai wa watu. Lakini majeshi yatamlinda, mahakama itamlinda, vyama vya siasa ambavyo vinaonekana pengine ndivyo vingemtikisa vingi vitamlinda, na yeyote ambaye atamtetea. Kuna lugha fulani ambayo ni mbaya sana kwenye nchi, inaitwa ya machawa. Inaonekana machawa kwa kadri wanavyotetea chochote ndivyo wanaokota. Sasa ile kwa kimsingi ni rushwa, kumpa mtu ujira wa kazi isiyo na tija, kumpa mtu kitu kwa kazi ya kukusifia kwa kila unalolifanya, hiyo kwa mujibu wa Biblia ni rushwa. Lakini pia ataigawa nchi kwa rushwa, kwa maana ya kwamba kila atakayemtetea kwa mtutu wa bunduki kwa namna yoyote ndiye atakayekuwa na warrant na insurance ya kubaki kazini au kupanda cheo. Kwenye maandiko haya jifunzeni, lakini pia jueni kwamba kama Tanzania ndiyo inayothibitisha na kutimiza haya. Pia mwisho umeandikwa ambao leo sitausoma. Nimalize kwa kusema nafahamu maneno yangu kwa ukali wowote au kwa upole wowote yatakuwa kisu, yatakuwa shida. Ila niwaambie, hata kuishi hivi ninavyoishi, maneno yangu hayaleti suluhu, nacho ni kifo. Kunyamaza ni kifo. Najua kwa njia hii ndiyo ambayo Mungu alisema watakuwepo watakao kuwa hodari. Hivi ninavyofanya Ndo njia ya kushawishi Mungu aje afanye kitu, aone kuna watu tuliomwelekea kwa gharama zote. Kwa sababu wote bila shaka tunafahamu, wengi tukitazama tunaona hapa wa kutuokoa ni Mungu tu, kwa sababu inawezekana atokee mtawala wa kawaida tu hivi atuokoe. Imeandikwa uwae kwa upanga atakufa kwa huo. Ni nani anaweza akaingia atoke kwenye chama kingine au chama hicho hicho akalipa kisasi kwa niaba ya Mungu? Manake awaue wote waliohusika kuua watu, ili maandiko yatimia, uwae kwa upanga atakufa kwa sababu kipindi kama hiki kilitabiriwa pia katika kitabu cha Ufunuo kwamba hapo ndipo penye subira ya watakatifu, sababu atakayeteka atatekwa, atakayeua atauawa kwa upanga. Je, katika watu hawa tunaowatazamia wengi tunaona wanaweza akaja kusimamia hili? Hapana, na wao wanaweza akaja kusimamia ulaji tu kwa namna moja ama nyingine. Sasa nini kinafuata hapa? Mungu tu. Kama ni mtawala atakuja kutokea, atakayekuja kuleta faraja juu ya kilio hiki atatoka kwa Mungu. Kama sivyo, uko mwisho wa mambo yote ukaribu. Mimi nimechagua, nitamshawishi Mungu atokee, atusaidie, atuokoe kwa kutimiza wajibu alioniacha kwao duniani. Najua itakuwa hatari, imekuwa hatari mpaka kuna comment moja ya kijana mmoja ambaye anasema pangekuwa na userious wa kushughulikia watekaji na wauaji, nadhani mamlaka zingepita tu kwenye comment mbalimbali, zingekuwa zinajua huyu tumtafuta alipo. Sababu kuna kijana katika moja ya clip ambayo nilitoaga zamani kipindi kile cha nyuma kule, wakati ule na nazungumzia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, ndio kaiona leo anasema, alafu wewe wanakulealea sana, wewe wanakulealea sana, itakiwa wakufanyie. Sasa unajaribu kuangalia zaidi ya kuuawa mwanangu, kufungwa kwangu gerezani, kuna lingine lipi ambalo huyu mtu anatamani wanifanyie? Manake huyu ni wale wanaotaka ni uawe. Mtu kama huyu itakiwa comment yake ifanyiwe kazi. Naiweka hapa hii comment ifanyiwe kazi kwa jina hili linalosomeka hapa, hatafutwe. Lakini leo hii wanaoonyesha kutishia watu kutishia watu, yani wanaonekana wako salama sana, wanaonekana wako salama, ndio wajanja, ndio wanaotakiwa kuwepo. Nimesema mara kadhaa, kuna katoto ambako kaisema Mbarikiwa, nitakupoteza, utapotea. Mpaka leo kako uraiani, polisi wanasema hatuoni kosa moja kwa moja, nafanya uchunguzi. Kamesema mambo mengi sana kuhusiana na mtoto wangu, hakuwa mtoto, hakuwa mtoto wako. Ujumbe ule upo, nashtaki polisi kwa sababu bila shaka ishatupigia wekea mstari kwamba wewe ni wa kushtakiwa tu, ukija kushtaki tutakugeuzia. Na ninachokijua mpaka sasa hivi kinachotafutwa ni ile kesi ije igeuke, nishtakiwe mimi mwenyewe au mimi nipotezwe kwa njia yoyote. Ndio kinachoweza kikawa kinasubiriwa. Iko tayari, lakini tumejaribu kutimiza wajibu. Nitamgoja Mungu kwa njia hii tu. Akiniokoa ni Mungu, asiponiokoa ni Mungu. Kwa njia yoyote, hii ndio njia pekee ya kuja kupata ushindi na maana ya kuishi kwangu. Hii ni sauti ya mtu aliaye tokea gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayetekwa, Heri atakayeuawa, heri mtu yule atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mhukumu, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.